It's very pain,
Yao,
very pain.
Tumaini jipya kwa mitaa,
Yeah. Inauma,
mwendelezo wa ushikamano wa vijana na ujamaa.
inauma.
Yo, skeleton. Pata hisia za mama mjane, ajichange ajibane bane, ili mwanaye akasome. Binti anarudi ana mimba peke yake, aseme seme, alimtuma shule akasome, aliwaza usiku wa manane, mama alimlilia Muumba. Kesi bila idadi zitamzidi uzito balozi, mwenyekiti wa kitongoji, tumbo hukumu zake ulaji. Tatizo la mtani chuki na wajali wanakijiji, saa nyingine maisha duni sio pesa, akili mtaji. Basi ni kama naishi tu siku iende, na shida zifichiki, wanasema pembe la ng'ombe. Mtani akakosa rafiki kumpa sapoti asonge, hali duni asiye na haki, stress hazishushwi na pombe. Nyasi hakuna kazi ndani tu analala, nani angemuguza akiumwa na uhai unataka hela. Alivuta picha ya hukumu ule muda akifanya sala kuhesabu mapito yote alompitisha na ufukara.
Anaumia, anatamani kusema, anaona bado jawa afadhali, anahitaji fungu lake lini naye zamu yake. Alizoea maisha mazuri, jumba la bangalo, sasa jua mvua ndivyo vinavyomkabako. Kweli nauma, inauma, mpaka huruma, huruma.
Dhiki na shida ndo maisha najua haswa, sio jana hadi sasa. Faraja yao ni ibada, lokuwa hata ndugu hana bila hata shinkumi ya baba, ndo dada akageuka mama, usake ugali wa kushiba. Nyumba ya kwao wapangaji ni wazawa, licha kukosa kitanda bado njaa ililala kwao. Yatima mangapi muhimu mtani wanakosa, na sofea ukitoa msaada maskini kuwapiga picha. Kwetu wengi wanajituma na imani ya ala kuabudu, ila shida tu wakiumwa hakuna huduma ya matibabu. Maskini wali ya chini walobeba uzito wa uchumi, we una drive Volkswagen, kuna mtu hana sabuni. Hivi unajua kuna vijiji hawana simu taimu hii, hakuna umeme, hakuna neti, hata habari haziwafikii. Anaishi nyumba ya udongo, sio kwamba apendi saruji, japo utofauti wa maisha kiimani kwetu ni zawadi.
Anaumia,